Ahmed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Maandalizi ya Hamasi yanaendaje?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni Alhamis na kesho ni Ijumaa tarehe 29 ndipo tunategemea kuwa na safari yetu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa Mafinga kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Kila kitu kinakwenda vizuri. Watu wote ambao wanahitaji kusafiri tumeshawapa taarifa na utaratibu wa safari. Kwa ufupi tu ni kwamba tunataraji kuondoka Ijumaa asubuhi saa 3 asubuhi. Wanasimba wote tutaondokea katika kituo cha mafuta cha Lake Energy ambacho kipo kwenye mataa ya Mabibo, yaani kama unakwenda Ubungo, kama unakwenda soko la ndizi, hapa kuna Lake Energy, sijui unakijua. Wanasimba tutakutana pale kwa ajili ya kuanza safari yetu. Kila mwanasimba aje amevaa nguo yake nyekundu kwa sababu jezi bado, maana yake hapo nguo nyekundu, lakini kila mtu atapewa t-shirt hapo kwa ajili ya kuvaa kuelekea kwenye safari yetu hii ya Mafinga mkoani Iringa. Iringa Mafinga, maandalizi yanakwenda vizuri. Wapo wanasimba ambao tutawapitia Morogoro mjini, tutakwenda nao, lakini wanasimba wengine kutoka Ruaha Mbuyuni hapo, kama unaingia ingia Iringa fulani hivi Ruaha Mbuyuni hapo tunawapitia, tunakwenda nao, tunakwenda kukutana na wanasimba wengine wa Iringa mjini kutoka matawi mbalimbali, tawi la Kihesa, tawi la Iringa mjini, tunakutana nao hapo, tunaondoka nao kuelekea Mafinga kwenda kwenye shughuli yetu. Tukifika Mafinga tunapumzika usiku huo, tunakula baridi kidogo ya Mafinga pale sanjari na kuzunguka mitaa mbalimbali kuiangalia namna ambavyo Mafinga ilivyo, na asubuhi tunaamka, tukiamka salama. Shughuli yetu ya kwanza itakuwa ni kwenda kufanya usafi katika hospitali ya pale Mafinga. Baada ya hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga yote. Lazima tutambe kidogo, lazima watu wajue,
Fahamu kama mpo.
Lazima watu wajue kwamba Simba Sports yuko hapa. Wauza mbao wote pale, wauza kahawa pale, wauza maparachichi wote wajue kama mnyama ametia timu hapa Mafinga mjini. Iringa nzima tuikamate siku ya kesho kutwa. Iringa nzima iwe chini ya utawala wa mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo tutafanya vurugu kubwa sana pale. Tayari wanasimba wenzetu wa Mafinga na Iringa wameshaanza hayo maandalizi ya kukusanya vijana wa bodaboda wa Simba, watu wenye magari yao, watembea kwa miguu, wote tutafanya kazi ya kuzunguka Mafinga yote ile, na baada hapo tutaelekea katika uwanja wa shule ya msingi Wambi ambapo tutakutana hapo wanasimba wote, tutakaa, tutasikiliza hotuba mbalimbali ambazo zitakuwa zimeandaliwa na viongozi wetu, viongozi wa Simba, viongozi wa serikali, wote wakipata nafasi ya kuzungumza na burudani za hapa na pale za mtaalam King Faida. Tacheza sana ngoma yetu ya asili pale ya Simba Sports Club. Baada ya hapo shughuli yetu itakuwa imemalizika, lakini hapo hapo Mafinga tutakwenda kumtangaza msanii mkubwa katika tamasha letu la Simba Day, yani yule main artist tunakwenda kumtang, mpaka sasa watu hawamjui. Kwa hiyo jina lake kwa mara ya kwanza linakwenda kutangazwa pale Mafinga.
Ni jina tu ndo linaenda kutangazwa, sio kama na yeye atakuwepo hapo.
Unataka awepo?
Si ndo vizuri hivyo?
Tunakwenda kumtangazia hapo, jamani, msanii wetu ni fulani bin fulani kutoka Denmark. Watu wanafurahia pale, mambo yanakuwa yamemalizika namna hiyo. Baada ya hapo, tunarejea zetu Dar es Salaam kuja kuendelea na matukio mengine. Mpaka sasa napozungumza nawe, maandalizi ni makubwa yanaendelea Iringa na Mafinga kwa ujumla. Wanasimba kutoka Iringa vijijini, wanasimba kutoka Makambako, kutoka Mufindi, kutoka Njombe, kutoka Songea, kutoka Mbeya, kutoka Chunya, kutoka Ileje, kutoka Uyole, Wote kwa pamoja. Kwa ufupi, nyanda ya juu kusini yote inahamia Mafinga siku ya Jumamosi. Tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa, uzinduzi wa kishindo, uzinduzi wa kibabe, uzinduzi wa Simba Day.
Wakati nyinyi mnaelekea kufanya uzinduzi ukanda huo huo, umesikia taarifa ya kwamba Young Africans na wenyewe wanaelekea upande ukanda huo huo, wakielekea Mbeya na wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha hamasa zinaenda kufanyika huko. Mnafanyaje hapo ili kuhakikisha shughuli zenu zote zinaenda sawia?
Sisi tunajipanga kwa shughuli yetu na tumeshafanya maandalizi makubwa, na sisi huwa hatuna shughuli ndogo. Na kwa Iringa Simba inatisha mno Iringa. Katika mkoa ambao tuna mashabiki wengi wa Simba Sports Club ni pamoja na Iringa. Kwa hiyo shughuli yetu tunayo uhakika mkubwa, itakwenda kubamba, itakwenda kufana, itakwenda kutikisa nyanda za juu kusini.
Sasa lakini vipi kuhusu hali ya kikosi? Siku ya jana tulishuhudia Simba ilikuwa na mchezo wa kirafiki ambao mchezo ule ulimaliza kwa sare. Baada ya kumaliza kwa mchezo ule, hali ya kikosi ikoje?
Hali ya kikosi inakwenda vizuri. Vijana wamecheza mchezo wa kirafiki jana, tumepata ushindi wa magoli mawili na magoli mawili. Shehe, ustazi, maalim, naomba alkasusi. Tushtue kidogo.
Alkasusi Ahmed. Kwa nini?
Shehe, lete mpango huo.
Mbona kama hataki?
Shehe, lete mambo hayo bana. Lete mpango huo. Lete alkasusi bwana yoyo shehe. Lete mambo hayo bwana. Wewe unakuaje? Wewe unaishi mjini afu unaogopa ogopa bwana. Lete watu tunywe tufurahi.
Au mwananchi?
Ah. Wewe wapi? Wewe unauza alkasusi, wapi watu wanywe? Wapi watu wanywe? Wape watu wanywe, watu wafurahie bana. Na mimi niletee hapa. Yenyewe lakini hiyo. Wapi wanangu wanywe hawa?
Alkasusi kwa ajili ya nini Ahmed?
Alkasusi. Nasafisha damu.
Safisha damu wewe. Damu yako chafu.
Damu inakuwa inatiririka vizuri kutoka ubongoni kwenda mpaka kwenye miguu. Ndio maana mimi na akili sana.
Kwa ajili ya Alkasusi.
Alkasusi.
Piga ngapi hizi kwa siku?
Inategemea na muuzaji ana vikombe vingapi.
Itakapoisha ndo namaliza.
Wapi watu? Wapi watu? Wapi watu? Wapi watu? Wapi watu Alkasus? Wapi? Shaka ondoa. Wapi watu kaka? Tukupunguzie safari kidogo, umalize hapa hapo uwahi swala ya magharibi. Tuendelee.
Vipi kuhusiana na Ali Salim? Watu wengi wanauliza Ali Salim hatujamuona kwa kijumuika na kikosi ambacho
Hapo kama hayo Sheikh wangu.
Kunywa kwanza kidogo kabla sijakuuliza. Kunywa kwanza kidogo.
Iache kwanza, iache poe.
Ai, poe poe.
Ulimi wapi na wengine, wapi na wengine, wapi na wengine. Wapi na wengine, wapi watu?
Hii inaenda kavukavu hivi?
Sijajua kama anakashata au anakaranga mbichi.
Sawa, atakuletea. Ndio. Lakini vipi kuhusiana na jambo la Ali Salim sasa? Watu hatumuoni, kikosi ambacho kimeenda Misri hajaonekana, lakini hivi karibuni pia watu mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza Ali Salim ni sehemu ya kikosi bado au kuna kipi ambacho kinaendelea kwa Ali Salim?
Ni kweli hajasafiri na timu kwenda Misri na taarifa yake inaandaliwa. Itakapokuwa tayari tutawajulisha wanasimba na Watanzania kwa ujumla mustakabali wa Ali Salim na Simba Sports Club. Kwa sasa bado michakato inaendelea ili tutakapokuja kutoa taarifa tutoe taarifa iliyokamilika.
Kulikuwa kuna shida yoyote kwani?
Hakuna shida, hakuna shida.
Sasa ukisema kuna taarifa ambayo inaandaliwa Ahmed, huoni kama kuna
Ni michakato ya kimikataba, mazungumzo ya kimikataba. Hii ndio maana nasema ni jambo la ndani ambalo litakapokamilika takuja kuwajulisha watu.
Lakini vipi sasa, wengi wanazungumza kuhusiana na taarifa ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Simba imepeleka barua TFF ya kuomba ya kwamba ule mchezo kwenye ngao ya jamii ambayo ni dabi ili uweze kusogezwa mbele au msicheze kabisa kutokana na ratiba ya michezo yenu ya kimataifa. Taarifa hii ukweli wake ukoje?
Mimi binafsi sina taarifa ya Simba kuahirisha mchezo kusogezwa mbele. Ni taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutoka kwenye ofisi yetu ya Simba hatuna taarifa kama hiyo wala hatuna mpango kama huo.
Sisi tunachokitambua mpaka sasa tuna mchezo tarehe 10 ya mwezi wa sita wa mwezi wa 9, kwa maana siku ya Simba Day. Baada hapo mchezo wetu mwingine ni tarehe 16. Hapa sasa nazungumzia Ngao ya Jamii. Baada ya mchezo huo, mchezo mwingine ambao uko mbele yetu ni tarehe 20 ambao ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hiyo sina taarifa hiyo ya kuomba mchezo uahirishwe ama usogezwe mbele. Sisi tunaanza ama tumeshaanza maandalizi ya michezo yetu mitatu ambayo iko karibuni hapa, tarehe 10, 16 pamoja na 20.
Kwa ratiba hiyo ilivyokaa, unaona ni rafiki kwa upande wa Simba?
Iwe rafiki isiwe rafiki, lakini tayari ratiba imeshatolewa na sisi jukumu letu ni kuishi kwenye hiyo ratiba. Na ukiangalia muda uliopo kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 6 mpaka 16, muda unatosha. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku 4 hapo, kuna siku ya kupumzika, kuna siku ya safari na kuna siku ya mazoezi. Kwa hiyo tukijipanga sawa sawa, muda unatosha kabisa.
Kumkosa kwa Soa kuelekea kwenye Ngao ya Jamii hii inaweza kaathiri kwa namna gani?
Ina athari lakini haiwezi kuwa athari kubwa kwa sababu tayari mwalimu analifahamu hilo na ameshatengeneza mpango kazi wake namna gani aweze kuingia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Na ukiangalia Simba hivi sasa tuna kikosi cha wachezaji ambao huwezi kuona pengo la mchezaji yeyote kwenye timu yetu. Ukiangalia kwa mfano eneo la ushambuliaji tunaye Selemani Mwalimu Mfalme Gomez, tunaye nani striker refu kuliko goli yuko pale, tunao Valentino Mashaka, lakini ukiangalia ule mstari wa mbele una Neo Maema, una Jean Charles Ahoua, una Kibu Dennis Prosper, una Elie Mpanzu Volcano. Kwa hiyo wala unakuwa hauna wasiwasi mchezaji akikosekana ndani ya timu yetu, kwa sababu watu waliopo wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kuasisti, wana uwezo wa kufanya balaa kubwa mno kwenye mstari wa mbele. Of course kumkosa mchezaji aina ya Soa ni pigo, lakini haina madhara yoyote kwa Simba Sports kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 16.
Kwani yeye mwenyewe anasemaje kuukosa mchezo?
Sijazungumza naye.
Hujazungumza naye kabisa
kabisa.
Vipi Ahmed, hivi tunapozungumza sasa hivi kuna taarifa ambazo zinasema pia kwamba JKT kuna mnaenda kuivunja pale. Kuna beki ambaye mnaenda kumchukua, lakini mnaenda kuchukua pia golikipa Yakub pamoja na Nangu kwa pamoja kwenda kuwangoa ndani ya kikosi cha JKT. Hizi taarifa Ahmed, unaweza ukaziverify?
Bado ni tetesi na hao wote ambao wamewataja yangu na Nangu na Yakubu ni wachezaji wenye mkataba na JKT. Sasa professionally huwezi kuzungumzia wachezaji wenye mikataba na timu yao. Kama sisi tuna mpango na hao vijana, maana yake tunalazimika kufuata taratibu za kuwapata hao vijana na sio kuzungumza kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari. Mpango wao ukishakamilika ndio unakuwa kwenye nafasi ya kuzungumzia umuhimu, ubora na sababu ya kuchukua wachezaji husika. Lakini kwa sasa siwezi kuwa na majibu ya wachezaji hao kwa sababu itakuwa ni kukiuka mikataba na itakuwa ni kwenda nje ya misingi ya mpira kiongozi wa timu A kuwazungumzia wachezaji wa timu nyingine. Lakini nachoweza kukiri ni kwamba ni wachezaji wazuri sana, ni wachezaji wenye hadhi ya timu ya taifa na ni wachezaji ambao kama unawapata kuna kitu bora sana wanakiongeza kwenye timu yako.
Simba bado inaendelea kusajili.
Hatujamaliza. Tunaendelea kusajili. Usajili huwa ni vitu viwili, kwanza ni hela, pili ni nafasi. Simba hela bado tunayo ya usajili na nafasi ya usajili bado tunayo. Kwa hiyo vyote hivyo bado vinatupa nguvu ya kusema kwamba tunayo nafasi ya kuendelea kusajili. Leo tumemtambulisha Selemani Mwalimu. Kama kuna mwingine ataonekana anafaa hapa siku mbili tatu hizi kabla ya dirisha halijafungwa, naye tutamchukua tutamweka pale Msimbazi.
Ahmed, uzuri au ubaya wa usajili ni kwamba pale ambapo unaingiza mchezaji inamaanisha kuna mchezaji anatoka, si ndio?
Sio lazima atoke, tunaweza tukawajaza wote. Simba Sports hatuna shida, tunaweza tukawa na wachezaji hata 50.
Yes, na tukawalipa vizuri na kila mmoja akapata haki yake. Kwa hiyo usiwaze sana kuhusu nani anatoka. Wewe waza nafikiria nani anaingia ndani ya Simba Sports.
Ahmed, nikikunukuu, kuna siku uliwahi kuzungumza ukasema ya kwamba hauwezi kuzungumzia brand nyingine. Kutokana na hiyo wewe hauhusiki nayo au hauifanyi kazi chini.
Mambo sukari shehe.
Sukari yote shehe, si ndio? Sawa. Kuhusiana na brand, kuto kuzungumzia brand nyingine, kama ulishuhudia ili pia Ally Kamwe alijibu, aliulizwa kuhusiana na ile, akalijibu akasema ya kwamba sio kwamba unashindwa kuzungumzia brand nyingine, ila tafsiri yake ni kwamba unaiogopa Young Africans. Wewe hii kauli kwako unaipokeaje?
Asasi tafsiri yake sasa mimi nitatafsiri tafsiri yake.
Sasa ametafsiri ulichokizungumza wewe?
Sawa.
Unaiogopa kweli?
Tafsiri yake. Kwenye hii dunia mimi hakuna kitu naogopa. Na hii dunia hamna kitu naogopa. Labda Mungu na
kwa vile vitu vya mwisho kabisa vile ambavyo nasema hivi ndio sivijali kabisa. Yanga iko nafasi ya ngapi?
Unanitajia kitu gani wewe? Masikio yangu mimi hayapendi kusikia vitu vya namna hiyo. Kabisa kabisa. Shehe, unadai shilingi ngapi bwana? 8,000 eh? Vizuri. Watu wote wamepata, wameridhika bwana? Watu wote wamepata. Kila mtu apate hapa, kila mtu apate. Hii ni keki ya taifa. Sina hela lakini kumnunulia mtu Kasusi ya 500 hainishindi.
Mimi nashukuru. Na mimi naweza kunywa?
Nayo kunywa itakusaidia sana. Inasafisha akili pia.
Tumetoka kwenye damu tumeenda kwenye akili.
Kote kote damu na akili na maji vinaoana.
Sawa, Ahmed, tumalizie. Hivi unafuatilia Manchester United? Unafuatilia?
Nafuatilia.
Wewe shabiki wa timu gani?
Arsenal, mabingwa wa 2025 2026.
Unakiona wanachokipitia mashabiki wa Manchester United sasa hivi?
Nakiona. Mimi nafikiri Manchester kama watakubali tubadilishane, sisi twende England wenyewe waje Bongo hapa.
Simba iende England.
Kwa sababu sisi timu yetu inacheza EPL. Na wao walivyo waje huku wapambane pambane na Mtibwa na nani na Geita Gold, ajitafute kidogo. Ana hali mbaya. Kafungwa na timu inaitwa nini ile? Greece nini sijui.
Ukiona Simba, unavyosema Simba ikienda England nafasi ya ngapi?
Pale bingwa Arsenal, sisi nafasi ya pili, Manchester City ya tatu. Liverpool ya nne amequalify kwenda Europe, yunani UEFA. Wewe system
Alafu Manchester United huko
nafasi yake ya msimu uliopita unaongeza ya tatu. 18 hiyo. Nakwambia ana hali ngumu. Ana hali ngumu.
Wanachokipitia sasa hivi mashabiki wa Manchester United, ingekuwa ndio Simba ambacho kinapitia sasa hivi, ungekuwa katika hali gani?
Nani, mimi au mashabiki wa
Wewe hapo sasa. Yaani wewe si ni shabiki mwanachama pia wa Simba?
Simba hatuwezi kupitia msoto kama wanaopitia Manchester United. Sisi tumesuasua sana nafasi ya pili. Yaani hiyo ndio Simba mbovu nafasi ya pili. Sisi tumesuasua sana kombe la shirikisho fainali. Hiyo ndio Simba hohe hahe. Sisi tumesuasua sana ligi ya mabingwa Afrika robo fainali. Yaani hiyo ndio Simba haijiwezi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufikia kile kiwango ambacho amefikia Manchester. Yule yuko mbali sana kwenye anguko, lakini ndio mpira wa miguu, ndio mpira wa miguu. Naamini atajipata. Wana mtu mmoja anaitwa Mbeumo. Mashine kweli kweli yule. Ana ndevu kama mchezaji wetu Naby Keita. Naby Kamara.
Neno moja kwa wana Simba?
Ya wana Simba, mimi niwaambie jambo moja la msingi. Ubaya Ubwela part 2 ndio inakwenda kuanza. Kila mtu akae mkao wa kula. Huu ni msimu wa nginja nginja, hakuna kulala mpaka heshima yetu irejee kwenye nafasi yake. Msimu huu tumedhamiria kuchukua ubingwa na kwa ubora tuliokuwa nao, mimi naamini kabisa Simba tunakwenda kutimiza azma yetu mapema iwezekanavyo. Kikosi kinarejea kesho tarehe 29 majira ya asubuhi.
Vijana watapumzika na baada hapo wataendelea na maandalizi ya Simba Day. Tarehe 31 ni uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo wana Simba wawe mkao wa kula kwenda kushuhudia jezi bora, jezi nzuri, jezi za kiwango cha hali ya juu kweli kweli, jezi ambazo wana Simba hatujawahi kuziona, jezi ambazo hakuna kiumbe hai, jezi ambazo hakuna kiumbe hai yeyote ameshawahi kuona jezi bora kama tuliyokuwa nayo safari hii.
Rudia hapo, naomba urudie hapo.
Jezi hii tuliyokuwa nayo safari hii ni jezi ambayo ina uwezo wa kufanya balaa kubwa kweli kweli inapokuwa mwilini kwa binadamu.
Inafanya nini Ahmed? Balaa gani jezi inafanya?
Kwa hiyo wanasimba wawe standby. Tarehe 31 tunazindua jezi. Baada ya kuzindua tu, jezi zitapatikana madukani. Kila mtu atapata jezi yake kwa wakati. Na mimi niwaambie wanasimba, andaa fedha yako hivi sasa, shilingi 45,000. Jezi ikitoka, hakikisha hauachwi nyuma. Unakuwa na wewe ni mwanasimba wa kwanza kumiliki jezi yako. Kama utakosa jezi ya msimu huu, yani nikwambie tu, si kila binadamu ana kabati. Jezi ya Simba ndiyo nguo yenye thamani kuliko nguo zote ambazo mwanadamu amezijaza kwenye kabati lake. Nakwambia
Ambao thamani yake inapimwa na nini?
haina. Yani ni bora kama mwizi ameingia aibe nguo zako zote akuachie jezi ya Simba. Jezi ya safari hii ukiivaa ukabahatika ukaivaa, hasa wale watu wa mwanzoni mwanzoni, mambo yako mengi yanakunyookea. Nakwambia
Imeifanya nini?
ni jezi iliyobarikiwa, ni jezi ya standard ya kiwango cha hali ya juu. Kwa mara ya kwanza wanasimba tunavaa jezi ya Diadora International Brand, brandi ambayo imewavalisha wakina Del Piero, brandi ambayo imewavisha wakina Francesco Totti, brandi ambayo wamevaa watu wazito na watu wakubwa duniani. Simba tunakwenda kuvaa hiyo brandi. Hiyo jezi sio ya kawaida ndugu yangu. Hiyo jezi kwa mfano, labda tu nikupe kitu ambacho jezi yetu inaweza ikafanya. Unaweza ukavaa hiyo jezi yetu, yani ukivaa hiyo jezi yetu ukakimbia kutoka Kibaha mpaka Kivule,
Kibaha mpaka Kivule.
kwanza hauchoki
Kwa ajili ya jezi hiyo?
jezi, lakini pia jasho linalotoka ile jezi inafyonza, alafu ndani yake ina uturi, unakuwa unasikika harufu nzuri.
Kwa ukivaa inaja kupuliza perfume.
Usipulize perfume yako 15,000 kwenye jezi yetu sisi ya 45,000. Wewe vaa tu hiyo jezi utanukia vizuri.
Automatically.
Sisi tunavishwa na Diadora mama. Alafu Diadora mwenyewe unajua kuna unaweza ukavaa ndio brandi lakini hajaitoka kwa mwenyewe. Hii Diadora imetoka kwa wenyewe wa Italiano. Kitu cha Italy tunakwenda kuvaa sisi Simba Sports Club. Ni jezi ambayo kwa mfano mambo yamekuzonga, mambo ni magumu kweli kweli, umekataliwa huku na mchumba, sijui umeelewe, una madeni, sijui kodi hujalipwa, hujalipa, sijui hujafanyaje. Ukivaa ile jezi inakupa comfort. Mama, jezi tunayo mwaka huu. Sasa jezi tunayo na timu tunayo. Umeona huo uwiano hapo? Jezi tunayo na timu tunayo. Mambo yanayofanyika huko Misri ndugu yangu ni ya kiwango cha hali ya kutisha mno. Timu yetu hivi sasa Jana tumecheza mechi ya kirafiki, akaanza Jean Charles Ahoua, akaanza na Neo Maema. Yaani wewe umeelewa hiyo timu? Ushe kutazama movie la Kihindi, mastering wawili, Akshay na nani na Ajay. Ushaonaga movie za hivyo? Eh, sasa ndo jezi ya Simba, ndio kikosi cha Simba hivi sasa. Ahoua huku Neo Maema. Sasa fikiria tuna mwalimu mwenye akili kiasi, kwa sababu akili ya kawaida ya kila mtu alikuwa anajua anaanza Ahoua anaingia Maema, au anaanza Maema anaingia Ahoua. Sasa mwalimu kaweka wote wale hapo, wanakaa nyuma ya mshambuliaji hapo, hata tukikiweka wewe unafunga. Nakwambia unafunga, sababu utapata pasi ya Ahoua, utapata pasi ya Maema, na Maema ana mguso wake fulani hivi.
Mimi huyu
Simba mwaka huu timu tunayo, na mimi niseme tu ya kwamba tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 tutakwenda kuiona Simba yetu na tutafurahi pakubwa mno. Mwana Simba, kwa namna yeyote ile usikose Benjamin Mkapa siku hiyo, uje uione Simba yako kwa macho, uje uwaone wachezaji tuliokuwa nao safari hii wanaunda Simba ya hatari vibaya mno.
Kunywa Alkasusu.
Asante.
Shukrani.
Nashukuru kwa kujali. Wewe ni wife material.
Au sio? Basi nashukuru.